Wewe ikupendeze wewe, twae sauti yangu ikuimbie mfalme, tendo langu nakupa, iwe hazina yangu, iwe hazina yangu, twae na mali zangu, kwako ndiko salama, twae akili zangu zikakutumikie, zikakutumikie. Twae mapenzi yangu yasiwe yangu tena, moyo wangu utwae, uwe wako halisi, uwe wako halisi. Tuanze ibada hii kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu, Mungu uliye mkuu, Mungu wa upendo, lakini Baba wa huruma. Lakini Mungu wewe uliyeumba mbingu hata ukaumba nchi, lakini ukaumba vile vyote vilivyopo, lakini ukaumba vinavyoonekana hata vile visivyoonekana. Lakini Baba wewe uliye mkuu, ambaye uliziweka siku, lakini ukayaweka majira, na katika majira hayo ukaziweka nyakati, ili kupitia kwazo mwanadamu ambaye ulimuumba na kumpa kuvitawala vyote apate kuzitumia, lakini apate kuyatumia majira hayo kujifunza na kufundisha kile ambacho umekiweka katika ufahamu wake na fikra zake. Lakini Mungu wewe ambaye umeketi juu ya mataifa na ulimwengu mzima, mataifa yote yanakutukuza, yanakuabudu, na kila goti linapigwa na kila chozi litokapo, Baba tazama, linakulilia wewe, likiwa linatumaini na kutegemea msaada utokao kwako. Lakini Mungu wewe ambaye umetupa siku mpya ambayo kwa kila mmoja wetu tunayaona majira haya na wakati huu, tukiwa tunafurahia siku hii ya leo, lakini tukiwa tunaifurahia na kuishangilia, kwa maana Baba wewe umetuita ili tuweze kuja ndani ya nyumba yako, kwa maana wewe umependa tuje tulisikie neno lako sawa sawa na wewe vile ambavyo unapenda. Lakini Baba tazama, ikiwa ni siku mpya na majira mapya, imekuwa njema na ya kupendeza machoni petu kuja ndani ya nyumba yako kukuletea shukurani, lakini kuja kukufanyia sifa. Lakini tumekuja hapa tukiwa tumekuletea shukurani kama sadaka zetu, lakini Baba tumekuja hapa tukiwa na lengo, tunayo kiu, lakini tunayo shauku ya kulisikia neno lako, vile wewe ambavyo utapenda kumtumia Roho wako aweze kuliambia kanisa asubuhi ya leo. Lakini Baba tazama, katika siku hii mpya tunaendelea kukushukuru kwa sababu umetupa pumzi ya uhai bure, umetupa maisha tulio nayo bure, tumeendelea kuishi, lakini tukiwa tunaomba neema na baraka zitokazo kwako. Lakini tazama, yote haya Baba umeendelea kuyaweka katika maisha yetu. Lakini tazama, asubuhi ya leo tunapoinamisha vichwa vyetu ndani ya nyumba yako na mbele ya madhabahu yako ya neema, tunaendelea kuomba kwa ajili ya wale wote wenye shida mbalimbali, tukiwaombea wagonjwa, wako virema, wako yatima, lakini wako akina mama wajawazito, wako wale ambao wamekata tamaa, lakini wako wengine ambao hawajiwezi tena, lakini wako ambao Baba wameutafuta uso wako, wameitafuta huruma yako, lakini kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unajibu kwa wakati, Baba, inawezekana kwao majibu yamekuwa ni yenye kuchelewa. Basi Baba, tunakuomba watie nguvu, wajaze mioyo yenye subira, lakini Baba, onekana katika maisha yao, ili Baba ushuhuda utokao kwako uendelee kutangazwa ulimwenguni kote, na jina lako lionekane likifanya kazi, kwa vile ambavyo wewe uliweka kazi hii mikononi mwa Kristo, na yeye akafundisha ya kwamba Tulitumie jina lake kila tuombapo, kwa maana ya kwamba maombi yetu ili yaweze kufika kwako ni lazima yapitie katika jina hilo. Baba Mtakatifu, asubuhi ya leo pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya hii kazi iliyo njema ya wokovu ambayo wewe mwenyewe ulianzisha kupitia Kristo Yesu, na yeye mwenyewe akaiweka mikononi mwa mitume. Na tazama kazi hii imezidi kusonga mbele, lakini wako viongozi wa yenyewe ambao ni mtume wetu mkuu, ambapo Baba tunaendelea kumwombea, tukimwombea pia mtume wetu wa wilaya, lakini tukimwombea pia mtume wetu wa kiongozi, lakini mtume wetu wa eneo, lakini wako maaskofu ambao wanashirikiana na wao, lakini pia makasisi wa wilaya, makasisi wa makusanyiko. Tunaomba pia kwa ajili ya makuhani mbalimbali, mashemasi, wapendwa wote, kaka na dada katika Kristo ndani ya kanisa lako teule, ambao tumezidi kuwa na mshikamano, lakini tumezidi kuwa na umoja, upendo ule ambao Kristo alikwisha kuanzisha. Tazama Baba, umeendelea kudhihirika miongoni mwetu. Baba, tunaendelea kuomba pia kwa ajili ya familia zetu, tukiomba katika jamii zetu tunazoziishi, tukiomba uendelee kutupa ustawi, lakini zaidi pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, tukikuomba Baba uendelee kutupigania, utulinde, lakini tukiwaombea wale viongozi wote ambao wanatutawala, kuanzia mpendwa rais wetu ambaye Baba amekuwa mbeba maono wa taifa hili la Tanzania, lakini zaidi pia wale wote ambao wamewateua, tuliowachagua wote, Baba ukawape mioyo iliyo thabiti, mioyo yenye uvumilivu, lakini Baba uzidi kuwaonyesha ya kwamba ili tuweze kufika katika nchi ile ambayo labda tunaitegemea, nchi yenye mafanikio, ni lazima tu wawe ni viongozi wenye kuonyesha njia, na haya yote watayafanikisha endapo tutaendelea kuwaombea ili wewe uweze kuwapa hekima na busara ya kuyatekeleza hayo. Lakini Baba Mtakatifu, tunaendelea kuomba kwa ajili ya kanisa lako. Baba, kanisa lako limekuwa likisongwa na hila mbalimbali za mwovu shetani. Lakini Baba, tunaendelea kuomba ya kwamba uendelee kutukinga na adui huyo, kwa maana ya kwamba yanapokuja magonjwa mbalimbali, angalia, huyu ni mpinga Kristo ambaye analishambulia kanisa. Na Baba, hatari hizo zinapokuwepo, hakuna hata mmoja wetu ambaye atakuja sehemu ya kanisa kuabudia, kwa maana ya kwamba Baba, usalama hautakuwepo tena. Lakini tunalitegemea jina lako, tunalitumainia jina lako, tunaliamini kila tuombapo. Tunajua fika Baba utaendelea kutushindia, utaendelea kutupigania, na tutaweza kumshinda mwovu huyo shetani, ili siku ile Kristo anaporudi basi akute tumetayarishwa vya kutosha na aweze kulinyakua kanisa lake kama ilivyo ahadi yake. Asubuhi ya leo Baba, unajua fika tunao mengi ya kuomba, lakini zaidi pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya wapendwa mbalimbali ambao wamesimama sehemu na sehemu, mahali na mahali, ulimwenguni kote wanakoabudu kutumia jina lako. Asubuhi ya leo tunaendelea kuwaombea wapendwa kaka na dada katika Kristo, lakini wako vyombo vya mibaraka ambao watasimama katika madhabahu mbalimbali. Basi Baba, tunakuomba uendelee kuwapa nguvu, watie busara, watie hekima, lakini roho ya uvumilivu. Maana Baba, kazi hii pasipo hayo yote haiwezi kufika kule, kwa maana ya kwamba bado tunajua ya kuwa shetani hayupo kazini, hataki kazi hii tuweze kuifikisha katika ukamilifu ule ambao Kristo alikwisha kutarajia. Mtakatifu Baba wa huruma, unajua fika tunao mengi ya kuomba, lakini kwa uchache wa haya tunakuomba utupe na mengine mengi unayoona yanatufaa, lakini yenye kukupendeza. Na yote haya tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, napenda nichukue nafasi hii niwakaribishe kwenye ibada takatifu, ibada ya pili ndani ya kusanyiko letu la Kayanga, lakini ambapo napenda niwaletee salamu za upendo kutoka kwa mpendwa mtume wetu mkuu, na salamu hizi ziendelee kutukumbusha umoja wetu, lakini upendo ule ambao Kristo alikwisha kuanzisha, lakini bila kusahau mshikamano ambao tumekuwa nao. Tutakwenda kuongozwa na neno kutoka katika kitabu cha Injili ya Marko Mtakatifu, sura ni ile ya 9, mstari ni wa 2, na kama ilivyoandikwa basi nitausoma. Hata baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani peke yao, akageuka sura yake mbele yao. Kusanyiko tukae, na tutarudi katika vitabu vyetu vya nyimbo. Tutaimba wimbo wa 6, tutaimba fungu moja tu la kwanza, na baada ya hapo tutakwenda kusikiliza mafundisho ambayo yameandaliwa kwa ajili yetu. Yesu kwetu ni rafiki, Waambiwa haja pia, tukiomba kwa Baba aye maombi asikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tungemwomba Mungu dua angesikia. Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, lakini pia kama tuna wageni ambao tumejumuika nao katika ibada hii ya pili, lakini bila ya kuwasahau wale wote ambao wamekuwa na desturi ya kutusikiliza wakati mwingine kwa njia ya redio, lakini wakati mwingine wamekuwa na desturi ya kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, hasa mtandao wa YouTube ambako tumekuwa tukiweka mafundisho yetu haya mara tu baada ya ibada kukamilika. Niungane nanyi nyote kwa pamoja kuendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii mpya ya leo ambayo ametupa, lakini nimshukuru pia kwa kibali ambacho amekitoa, na baada ya kukitoa kibali hichi kwa kila mmoja wetu, hakika imeonekana kuwa ni jambo jema. Tumeweza kuitika sauti ya Mungu na tumekuja ndani ya nyumba ya Kristo ili kuweza kulisikia neno lake kwa kadri ambavyo limeandaliwa kwa Jumapili ya leo. Tunaweza tukaiona ni kawaida. Watoto wa mjini wanasema tunaweza tukachukulia poa kuja hapa, lakini watu wengine wanaweza wakaona ya kwamba ni mambo labda ya kimzamzaa kuja hapa. Lakini nataka nikufahamishe jambo moja. Wako watu wengi ambao tulianza nao mwaka huu wa 2021 waliitamani sana sana kuliko wewe unavyoitamani na kuifahamu siku hii ya leo, lakini hawapo tena katika maisha haya ya kidunia. Wamekufa, wamelala katika hali ya umauti. Lakini angalia wewe ni nani hata usimshukuru Mungu kwa maana ya kwamba amekupa siku ya leo, na hatujapata taarifa ya kwamba wewe u mgonjwa, hatujapata taarifa ya kwamba labda unapitia changamoto zingine mbalimbali za kimaisha, na inawezekana wakati mwingine kweli unazipitia, umefiwa, wakati mwingine umeuguza, lakini wakati mwingine umekuwa karibu na watu ambao wamekata tamaa, au wewe mwenyewe umefikia hatua ya kukata tamaa, na wakati mwingine umekuwa ni mwenye kufanana na kumkufuru Mungu ya kwamba wakati mwingine amekusahau. Lakini angalia, iko siku ambayo ni njema ya leo ambayo tunakuja nyumbani mwa Bwana kuendelewa kutiwa moyo, lakini tunaendelea kugangwa mioyo yetu na kupata faraja, kwa maana ya kwamba katika neno la Kristo iko faraja, lakini katika neno la Kristo liko tumaini, lakini pia katika neno la Kristo iko nguvu mpya ambayo tunapolisikia tunaipata na inatujenga na kutuvusha katika nyakati mbalimbali tunazozipitia. Kwa namna moja au nyingine, Jumapili ya leo inatumika kuwa siku ambayo ni ya furaha sana, na tuchukue kielelezo cha Daudi anapoandika katika Zaburi kwamba nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Kumbe nyumbani mwa Bwana watu wengi ambao wameitwa kwenda huko wanastahili kuwa ni watu wenye furaha. Wanastahili ni kuwa ni watu ambao wamekuwa na kusahau yale ambayo walikuwa nayo. Kwa sababu mara nyingi sana mtu mwenye furaha, ifahamike wazi kabisa na ifahamike vyema kabisa, mtu mwenye furaha mara nyingi sana hata kama alikuwa na shida, wakati wa furaha ina maana shida zake amezisahau. Kama alikuwa na msongo wa mawazo, kama anayo furaha, basi msongo wa mawazo umeondoka kwa sababu anayo furaha. Lakini wakati mwingine mtu huyu mwenye furaha ambaye Daudi anamzungumza katika Zaburi, ambaye amefurahia alipoambiwa na twende nyumbani mwa Bwana, wakati mwingine inawezekana nyumbani, kwa sababu tunaishi katika familia, amegombana, labda ni baba, wakati mwingine amehitilafiana kidogo na mama, Wamekwaruzana, wametupiana maneno ya kushambuliana. Wakati mwingine ni watoto katika familia wamekuwa na wakati mwingine na kutokupendezwa labda kile ambacho wameambiwa na wazazi wao, na wakati mwingine labda wazazi wanawaambia kwa wema tu. Wakati mwingine kumekuwepo na migogoro ya namna hiyo. Tunaishi katika familia, na mimi mwenyewe nimekulia katika familia, ninaelewa maisha ya kifamilia, mambo ambayo tunayapitia. Lakini tunapokuja nyumbani mwa Bwana, angalia Biblia inasema, Zaburi ya Daudi inasema, au Daudi mwenyewe wakati anaandika Zaburi anasema ya kwamba alipokuwa anaambiwa twende nyumbani kwa Bwana alifurahia. Ni kuonyesha kwamba alisahau yale yote ambayo alikuwa ameyapitia, kama aliugua, kama aliuguza, kama alitukanwa, kama aliyepitia katika njia ambazo kweli zilikuwa ni njia ambazo zilionekana ni ngumu mno katika maisha ambayo alikuwa anayapitia, lakini alipoambiwa na twende nyumbani mwa Bwana alifurahia. Kumbe nasi tunapokuja nyumbani mwa Bwana tunatakiwa kufurahia, kwa sababu tunakuja kuisikiliza sauti ya Mungu mwenyewe kupitia Roho Mtakatifu kwa kadri ambavyo anawaongoza vyombo vyetu vya mibaraka ili waweze kunena maneno hayo. Tunapokea neno kutoka katika kitabu cha Injili ya Marko Mtakatifu. Ni mojawapo ya vitabu vya Injili kama tunavyojua, vinavyoelezea maisha ya Kristo, mambo ambayo aliyapitia katika utendaji kazi wake, kwa uchache wa yale ambayo yalifanyika. Lakini katika sura hii ya 9 tunapewa mstari mmoja tu, mstari wa pili. Mstari ambao napenda nirudie kusoma, ambao unasema, hata baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana akawaleta juu ya mlima mrefu faragani peke yao, akageuka sura yake mbele yao. Tunaweza kujiuliza ni kwa nini Yesu Kristo anawatoa hawa mtu mmoja lakini na ndugu wawili. Biblia iko wazi wazi unaposoma katika kitabu cha Mathayo kinamtaja mtu ambaye alijulikana kwa jina la Yohana pamoja na Yakobo. Hawa watu walikuwa ni ndugu. Unaposoma katika sura ya 17 kitabu cha Mathayo kinasema ilikuwa ni baada ya siku ya 6 Yesu akawatoa Petro, Yohana na Yakobo nduguye. Kwa maana ya kwamba Yohana na Yakobo walikuwa ni ndugu. Na Biblia katika kitabu kingine cha Injili ya Luka inasema, inatambulisha wazi wazi kwamba hawa walikuwa ni wana wa mtu mmoja ambaye alijulikana kwa jina la Zebedayo. Alipowatoa hawa, na ni kwa nini anawatoa hawa? Katika kundi la mitume, napenda kwanza tufahamu wazi wazi, wako mitume ambao walikuwa wanapendwa sana kuliko mitume wengine. Mitume wote walipendwa, lakini upendo wa Yesu ulizidi kwa baadhi ya mitume, na inawezekana, kwa sababu Biblia haijaweka wazi, inawezekana kwa shughuli ambazo walikuwa inawezekana wanazifanya, au kwa vile ambavyo walikuwa wako tayari kushirikiana na Kristo wakati akieneza Injili, lakini au kwa wakati mwingine kwa namna ambavyo walikuwa na utiari na ukaribu wa kumshauri Yesu Kristo. Kwa sababu hapa anapoanza kusema ya kwamba akawatoa Petro. Kwa nini anaanza na Petro? Katika kundi lile la mitume, Petro huwa anajulikana kama mtu ambaye alikuwa ni mtume mkuu. Na Petro anajulikana kama mtu ama mtume ambaye alikuwa kidogo umri wake umekwenda, alikuwa ni mzee. Kwa hiyo kama tunavyojua, mara nyingi sana mtu ambaye ni mtu mzima huwa anaaminika ya kwamba ni mtu mwenye busara. Petro anaaminika ya kwamba ndiye mtu ama ndiye mtume ambaye alikuwa mshauri mkuu wa Yesu Kristo katika huduma yake. Lakini wako hawa wengine akina Petro, akina Yohana pamoja na Yakobo. Ukisoma katika Injili ya Yohana anayoiandika, yeye huwa anajitambulisha ya kwamba yeye ni Yohana ambaye alipendwa kuliko na mitume wote. Yeye huwa anasema hivyo katika kitabu kile. Lakini ninapokisomaga kitabu kile huwa najiuliza, huyu Yohana kwa nini anasema ya kwamba Yohana mtume ambaye alipendwa sana na Yesu Kristo? Kitu cha kwanza ambacho nakigundua pale, kitabu kile cha Injili ya Yohana alikiandika yeye mwenyewe. Kwa hiyo katika kukiandika katika hali ya kawaida, hata ningelikuwa mimi naandika, inawezekana kuna mambo ambayo inawezekana ningejipendelea. Ndicho Yohana ambacho alikifanya. Lakini ni wazi wazi kuwa ni kweli kabisa Yohana alikuwa miongoni mwa mitume ambao walipendwa sana na Yesu Kristo. Na katika kupendwa kule, utaangalia Biblia inataja sehemu mbalimbali. Ukisoma katika vitabu vyote vya Injili, Unapokuwa anaanza kuwatambulisha mitume, lazima aanze na hawa watatu, Petro, Yakobo pamoja na Yohana. Lakini hawa tunapoangalia walikuwa ni watu ambao walikuwa wakati mwingine katika kuishi kwao, kwa sababu tunaangalia maisha ya Yakobo, maisha ya Yohana, maisha ya Petro, tumwachilie kwanza mbali Yohana, ni watu ambao walikuwa wakiishi kwa wasiwasi baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanatukia. Nitakuonyesha baadhi ya wasiwasi zao. Ukisoma katika kitabu hiki cha Marko, ukaanzia mstari huo wa pili, Marko hiyo 9, lakini ukaanzia mstari wa pili ambao tumeupata, ukaenda mbele hata mstari mpaka ule wa 8. Nitakupitisha kidogo kidogo hata wa 9. Nitarukaruka baadhi ya mistari nijaribu kuonyesha ni kwa nini hawa watu Petro pamoja na Yakobo, ama Petro yeye mwenyewe hapa ametambulishwa hasa hasa, ni kwa nini alikuwa ni mtu ambaye mwenye kudhania, kwa sababu baadhi ya mambo alikuwa hayaelewi na hayaamini. Biblia inasema hata baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yohana, Petro, Yakobo na Yohana, akawaleta juu mlimani, juu ya mlima mrefu, faragani peke yao, akageuka sura mbele yao. Mavazi yake yakimetameta meupe mno, jinsi asivyoweza dobi duniani kuyafanya meupe. Wakatokewa na Eliya pamoja na Musa, nao walikuwa wakizungumza na Yesu. Petro akajibu akamwambia Yesu, Rabi, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Angalia hapa katika mistari hii ambayo nimetangulia kuisoma, unaona ya kwamba sasa tumekwisha kupata sababu ni kwa nini Yesu Kristo aliwatoa hawa watu watatu, hawa mitume watatu, Petro, Yakobo pamoja na Yohana. Kumbe katika kuwatoa watu hawa ilikuwa ni kipindi ambacho Yesu Kristo alikuwa anaelekea wakati ule wa kusurubiwa, wakati wa mateso yake. Lakini katika wakati huu anapowatoa hawa, sababu yake iliyokuwa kubwa mno ilikuwa ni kwenda kwa ajili ya kuomba pamoja. Lakini angalia unaposoma sasa katika Injili ya Mathayo, ukaenda sura ile ya 7, sura ya 17, ukasoma mstari wa kwanza mpaka wa 13. Ukipata nafasi ukiwa nyumbani unaweza ukasoma. Utaona pale inaonyesha wazi wazi walipokuwa katika bustani hii ya Getsemane ambapo kulikuwa na kilima, inaonyesha ya kwamba hawa watu waliweza kufikia wakati wakawa wamepitiwa na usingizi. Lakini katika kupitiwa na usingizi kule, katika injili zingine zinaonyesha ndipo wakawa Petro anashtuka kutoka katika usingizi, anamuona Yesu Kristo akiwa na watu wengine wawili, lakini watu hawa wamevaa mavazi meupe. Biblia inasema ya kwamba yalikuwa yakimetameta meupe mno, jinsi asivyoweza dobi wa duniani kufanya meupe. Inawezekana hapa ndani labda sisi wengine tumevaa nguo nyeupe, labda kuna mtu hapa anajiona amevaa nguo nyeupe, na wakati mwingine anajiona ya kwamba ameifua na imeng'aa mno na imependeza. Lakini nikwambie, Biblia hapa inasema ya kwamba mavazi haya ambayo walionekana nayo yalikuwa ni yenye kung'aa mno, mavazi ambayo hata dobi ungempa nguo labda aifue na kuing'arisha, labda itengenezwe nguo, uweupe ule usingeweza kufikia. Lakini ngoja tuende mbele zaidi, tumuone huyu Petro ambaye nilitaka kusema ya kwamba Petro alikuwa ni mtu ambaye alikuwa pamoja na kuaminika kwa Yesu, lakini alikuwa ni mtu ambaye alikuwa haamini yale ambayo tayari alikuwa ameshaandikwa. Baadhi aliamini, lakini mengine alikuwa yaamini, akitaka kutaka kuthibitisha hata wakati mwingine kwa kuona. Angalia, anamwambia Yesu Kristo, Petro baada ya kuliona hilo tukio linatukia, akajibu akamwambia, sasa anawaingilia akasema, akamwambia Rabi, ni vizuri sisi kuwapo hapa na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Kwa nini waliwatambua hawa watu? Kwa sababu Biblia inasema wazi wazi ya kwamba hawa watu walipotukia, angalia hawa akina Petro, Yohana pamoja na Yakobo waliweza kuwatambua kwamba hawa, huyu ni Eliya, huyu ni Musa, na ni watu ambao walikuwa wamekufa kale, siku nyingi sana zilizokuwa zimepita. Waliwatambua kwa nini? Kwa sababu ya sura zao. Nimeweza kufundisha mapema katika ibada ya kwanza, nikawapa mfano kwamba watu walio wengi mara nyingine huwa wana maswali wanajiuliza. Huwa wana maswali tunaulizana ulizana. Katika kitabu cha Ufunuo kinaandika ya kwamba wakati ule wa mwisho wafu wote watafufuliwa.
Na watu wanaulizwa au wanauliza hivi, tutakapokuwa tumefufuliwa kama tulisha kufa, je, tutakuwa tunafahamiana? Huwa ni maswali ambayo yapo, na sasa mimi nimekutana nayo katika kundi ya sasa kama la watoto wale wa Sunday school. Je, tutakuwa tunafahamiana? Tukionana tutatambuana kwamba huyu alikuwa ni fulani, huyu alikuwa ni fulani? Majibu yake ni ndio. Kwa nini ni ndio? Mfano ni huu. Wakina Petro waliweza kuwatambua akina Elia pamoja na Musa, waliweza kuwatambua. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi wazi kitabu cha Ufunuo kinataja kwamba tutavikwa miili mipya. Haijawahi kuandika ya kwamba tutapewa sura mpya. Ni miili tu, miili mipya tutakapokuwa tumevikwa, kumbe sura zetu inawezekana ni udhahiri kabisa ya kwamba tutakuwa tunatambuana kwamba huyu ni fulani, huyu alikuwa ni fulani. Labda kama ulimpoteza mpendwa wako alishatangulia. Wakati ule anasema wakati wa kufufuliwa, parapanda ya mwisho itakapolia, wafu wote wakafufuliwa. Tazama, watu hawa tutakuwa ni wenye kufahamiana. Na tutakapokuwa tukiuimba wimbo mpya, angalia wimbo huu mpya tutauimba na watu wenye kufahamiana. Kwa sababu inawezekana wimbo huo mpya, inawezekana tulijifunza wakati wa uhai wetu tukiwa pamoja kama ndugu tulifahamiana. Ndicho kielelezo kinachoonekana hapa ya kwamba Musa na Elia walikuwa wamekwisha kufa miaka mingi iliyopita, lakini Petro pamoja na hawa mitume wengine Yohana na Yakobo waliweza kuwatambua kwamba ndio hawa. Lakini hapa Petro baada ya kuyanena hayo ya kutaka ajenge vibanda vitatu akiwa anamwambia Kristo, Biblia inasema ya kwamba maana hakujua la kunena, hakuwa na la kunena kwa sababu ni kama walikuwa ni wenye kupigwa na bumbuazi. Na unaporudi kule katika kitabu cha Mathayo hiyo 17 niliyoisoma, kiko kisa hiki pia kinasimuliwa pale. Waliweza kupigwa na bumbuazi. Biblia inasema ukisoma mstari wa 7 Mathayo 17 anasema wale wanafunzi, ukianzia mstari wa 5 anasema alipokuwa katika kusema, sasa Petro anasema hayo, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wanafunzi waliposikia walianguka kifulifuli. Yesu Kristo baada ya kuanguka kifulifuli, Biblia inasema ya kwamba wakaogopa sana, na Yesu Kristo akaja akawagusa akasema, inukeni wala msiogope. Wakainuka macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Huko ni katika Injili ya Mathayo anapojaribu kusimulia kisa hiki. Lakini nikibaki pale pale katika Injili ya Luka ambako tunapata somo letu kwa leo, ili niende kulifundisha ni nini maana yake na kwa nini tunalipokea somo hili katika Jumapili hii. Yesu Kristo baada ya kuona ya kwamba na kuonesha ya kwamba huyu Petro hakuwa amejua la kunena, kwa kuwa waliingiwa na hofu nyingi, kwa maana ya kwamba walitaharuki, walishangaa, walihamaki, kwa maana ya kwamba kilichotokea kilikuwa ni tukio ambalo sio la kawaida, ni kitendo ambacho kilikuwa ni cha kushangaza mno. Na baada ya kitendo hicho cha kushangazwa na wakisha kuanguka kule nilikosoma katika Injili ya Mathayo, hapa katika Marko anasema kisha likatokea wingu likawatia uvuli, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Kwa nini sauti inakuja baada ya tukio hilo la kutokewa kwa akina Elia pamoja na Musa? Lakini kwa nini sauti hiyo inakuja baada ya watu kuwa wameingiwa na hofu iliyokuwa kuu? Ni kwa sababu walikuwa ni watu wenye kuaminiamini haba. Nitumie neno la namna hiyo. Imani yao hawa mitume watatu walikuwa wana hofu katika mazingira ya kawaida ya kibinadamu. Hivi kweli manabii waliokuwa wameandika Yesu Kristo kwamba atakuja kufanya haya, mengine walikuwa wamesahau na inawezekana walikuwa wameyasoma katika vitabu, kwa sababu tunajua akina Musa walikuwa, sababu Biblia inasema ya kwamba Musa alikuwa na kazi moja tu ya kutangaza ujio wa Masihi. Lakini Elia ambaye alitumika hapa naye pia alikuwa na kazi tu ya kuiandaa njia yake. Na ndio maana ukienda katika mstari wa 9, hao wanafunzi walipokuwa wakishtuka waliweza kumuuliza Yesu Kristo, wakamuuliza, mbona waandishi unena ya kwamba imempasa Elia kuja kwanza? Kwa sababu waandishi huko nyuma walikuwa wamekwisha kuandika kwamba Elia angetangulia kuja. Lakini Yesu Kristo akawajibu katika mstari wa 12 akawaambia, ni kweli Elia iwaja kwanza na kurejeleza upya yote, lakini pamoja na haya imeandikwaje mwana wa Adamu ya kwamba atateswa mengi na kudharauliwa? Yesu Kristo alikuwa akijaribu kuwafundisha kwa sababu ni mambo ambayo tayari yalikuwa yapo. Anawakumbusha, anajaribu kuwakumbusha, na ndio msingi hasa wa injili ya sasa ni kukumbusha.
Lakini unaangalia Yesu Kristo baada ya Mungu mwenyewe, ile sauti imetoka mbinguni, sauti ya Roho wa Mungu inapowaambia huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Sauti hii sio kwamba ilikuwa imekuja ni kwa mara ya kwanza. Niwakumbushe kidogo, liko tukio la Yesu Kristo wakati ule anakwenda kubatizwa. Baada ya kubatizwa akashuka yule njiwa. Biblia inatumia lugha ya ua kwa sababu katika Kiswahili kingine njiwa huwa anajulikana kama ua, kama mapambo hivi, njiwa wale weupe. Baada ya kushuka yule njiwa alipokuwa ameshuka akatua begani mwa Kristo. Na alipokuwa ameshuka, angalia, alisema ama sauti ilitoka pia mbinguni ikisema maneno ya namna hii ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Ilikuwa ni mara ya pili sauti hii inajirudia. Angalia, bado ilikuwa inataka kuonyesha wazi wazi kwamba hawa mitume nao walikuwa ni kama kielezo cha wanadamu tu wa kawaida, ya kwamba walikuwa na hofu, walikuwa na wasiwasi ya kwamba haya yaliyotokea hivi kweli ni ya kimungu? Haya ya kutokewa na hawa watu ambao walikwisha kufa kale na wakaonekana na Yesu Kristo ni ya kimungu? Lakini sisi katika kanisa la sasa ama katika wakati huu, somo hili linatujenga kutambua ya kwamba Yesu ni Bwana. Aidha kwa kuona, aidha kwa kusikia matendo yake kama ambavyo tumekuwa tukifundishwa katika Injili mbalimbali. Sio mpaka tuwe hawa ambao walitaka kuthibitisha. Yaani kuna watu wengine katika nyakati hizo nazo Yesu Kristo wanataka wamthibitishe hata sasa hivi, waone akifanya hivi. Na ndio maana utaangalia watu walio wengi sasa hivi ili waweze kuthibitisha kwamba Kristo amefanya hili, mpaka wakati mwingine waende katika makanisa yale ambayo tunaita makanisa ya kirokole, waende kule waombewe huko, wanaamini kwamba wamemuona Kristo, kwamba ndiko ameonekana katika uponyaji wao. Imani zinawatuma kwenda huko. Mimi katika mtazamo wangu nasema ni sawa sawa. Lakini ngoja tuangalie hasa, niliwahi kufundisha siku kadhaa zilizopita, msingi hasa wa Yesu Kristo alipokuwa anaiacha kazi hii ya huduma ilikuwa ni ipi? Aliweza kusema jambo la kwanza lililokuwa kubwa mno ilikuwa ni kuwafundisha. Kwa sababu mtu ukishamfundisha kuna mambo mengine ambayo ni magonjwa. Kwa mfano, ngoja tuchukulie mfano wa kawaida. Leo hii tumekuja ndani ya kanisa tukafundisha juu ya mpango wa lishe bora. Tukafundisha juu ya ni vyakula gani utumie, vyakula gani uepuke kutumia, kwa sababu vyakula hivi vinaweza vikaleta madhara. Kwa maana kwamba tukishafundisha ama katika zile elimu za kawaida za kidunia, ukishayafahamu hayo umepata ufahamu. Usitumie sukari nyingi, utaugua kisukari. Wale wataalamu wanavyokuwa wakitufundisha. Mambo mengine mtu yamempata pasipokuwa na ufahamu. Kwa maana ya kwamba hakutaka kufundishwa. Na ndio maana Kristo haya yote aliyagundua mapema sana. Akawatuma mitume ya kwamba nendeni muanze kwa kufundisha, na watakaokubali sasa hayo mengine mje kuwabatiza. Na baada ya kuwabatiza mengine yangefuata kama kuponywa, kama kufanya, yani hayo yote yangepatikana, lakini baada ya kufundishwa. Na ndio maana injili ya kimitume huwa haiko katika kupingana na huduma zingine, katika kuzishambulia huduma zingine, hapana. Na hatutawahi kufanya hivyo, kwa sababu tunaamini ya kwamba katika huduma ya Kristo ziko ama viko vipawa mbalimbali ambavyo watu wamejaliwa. Wako watu ambao ni walimu wanafundisha, wako watu ambao ni wainjilisti wanaeneza injili, wako mitume, lakini wako manabii. Hizi zote ni sehemu ya huduma ambazo Kristo yeye mwenyewe kupitia Mungu mwenyewe alikwisha kuziweka, na huduma ambazo zinatambulika. Lakini haya yote lazima tuwe ni wenye kuwa na ufahamu, tusije tukafananishwa na hawa mitume ambao walijawa na tashwishi, walijawa na wasiwasi, wasiwe na kuamini kwamba huyu ndiye Kristo kweli, ama huyu haya aliyoyafanya ndiye aliyetakiwa kuja kwa, au kwanza aje yule ambaye alisemwa, ambaye ni Elia, ambaye iliaminika kwamba angekuja ili kuweza kuitengeneza njia yake. Lakini wapendwa sana kaka katika Kristo, lazima tujue ya kwamba tukio hili la kugeuka sura lilitokea ili kuwasaidia hawa mitume wa Kristo kuitambua asili ya kiungu iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo. Yesu Kristo kama msaada na mkombozi wetu wa maisha yetu wanadamu, lazima tujue ya kwamba yeye yupo, na tunapokuwa tuko na utiari wa kumwamini, tuko na utiari wa kumtegemea, lazima tujue ya kwamba uko ukombozi ulio mwingi mno. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen. Twende katika vitabu vyetu vya nyimbo, tuimbe wimbo wa 55 fungu la kwanza, na baada ya hapo kusanyiko tutasimama kwa ajili ya sala ya toba. Ni wako Bwana umeniita, kwako kuna msamaha.
Nayo hamu moyoni mwangu kuwa karibu nawe, uniweke niwe karibu nawe, niwe karibu sana. Uniweke niwe karibu nawe, ufungamane nami. Kusanyiko tusimame na taomba sala ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa namna ile alivyotufundisha. Kwa pamoja tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu, Mungu wa upendo, Baba wa huruma, tunaendelea kukushukuru tukisema asante hasa kwa majira haya mapya ambayo umetupa. Umetupa siku mpya ambayo Baba tumeweza kuifurahia na kuishangilia, kwa maana ya kwamba tumekuja ndani ya nyumba yako, tumelisikia neno lako, neno ambalo limetutia nguvu, neno ambalo limetutaka kumwamini Kristo pasipokuwa na wasiwasi wowote, lakini neno ambalo limetuonyesha kielelezo cha kwamba mitume hawa Petro, Yohana pamoja na Yakobo waliweza kuthibitishiwa na Yesu na Mungu mwenyewe ya kwamba yeye Kristo aliweza kuonekana kwao, na ikiwa ni nguvu yako ya kiungu iweze kudhihirika kwao na waweze kutangaza kama ushuhuda katika vitabu hivi vya Injili. Lakini Baba Mtakatifu, kupitia hii ibada hii takatifu, tazama tumeweza kupokea msamaha wa dhambi, ambapo sasa tunajiweka tayari kwa ajili ya kuisogelea meza yako kwa ajili ya kusherehekea ushirika mtakatifu ambao huu nao kwao ulianzishwa na Kristo kama ishara ya ukumbusho, lakini tukiwa tunajiandaa kwa ajili ya kurithi uzima ule wa milele. Kwa maana Kristo yeye mwenyewe aliahidia kwamba wale wote ambao watasherekea Baba watakuwa nao uzima wa milele. Nasi matamanio yetu ni hayo, lakini haya yote hayawezi kutimilika endapo Baba hatutaweza kuendelea kubaki tukiwa waaminifu, tukiwa wakamilifu, tukiwa watimilifu, ili Kristo anaporudi akute Baba tumejiandaa vya kutosha. Mengi tunayo ya kuomba, lakini kwa uchache wa haya tupe na mengine mengi unayoona yanatufaa, lakini yenye kukupendeza, ni kupitia katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Kusanyiko, naomba tukae. Kama tunavyojua na tulivyotangaziwa kabla huko nyuma majuma kadhaa yaliyopita, kuna wenzetu ambao waliandaliwa kwa ajili ya kupokea sakramenti moja tu ambayo ni ya muhimu sana ya ubatizo mtakatifu, lakini inawezekana wakati mwingine wamekuwa wakipokea sakramenti nyingine ya ushirika mtakatifu, lakini kama ambavyo tuliweza kutangaziwa, basi nitaomba nitawasoma, na nitakapokuwa nimesoma hawa watu walioandaliwa wataweza kuja mbele ili waweze kupokea sakramenti hiyo. Kama upo utakuja mbele. Kuna Colin Sunday Edward, kuna Kemilembe Venant Cosmas, kuna Elvina Kaumbia Theophil, kuna Anna Joyce William. Kama nawasoma mnaweza mkaja mbele hapa mkajipanga mstari wa pamoja. Kuna Jessica Justa William, kuna Joakim Juma William, lakini pia kuna Godwin Joram William. Hao wote kama umesikia jina lako, tafadhali unaweza kuja mbele, kwa sababu tunaamini hao wote tayari wameandaliwa. Kuna aliyebaki? Basi kama ni mtoto ningeomba mzazi amlete. Wale ambao ni watoto tafadhali wazazi njoo nao mbele. Njoo nao, wazazi njoo nao, halafu watoto watasimama kwa mbele na wazazi watasimama kwa nyuma. Wale ambao wana watoto niliowasoma wote, mnaweza mkajipanga hapo mstari wa pamoja.
Kwa maana ya kwamba wazazi wanawasimamia watoto, lakini pia wale ambao ni watu wazima watakuwa wanajisimamia wenyewe. Kama mnavyojua na kama inavyoeleweka wazi kwamba katika Kanisa Jipya la Kimitume, na tunajua na wengine sio kwamba ni mara ya kwanza kuwaleta aidha watoto ama kuja wenyewe kubatizwa, walikwisha kushuhudia kitu cha namna hii ya kwamba tunapokea sakramenti ya ubatizo mtakatifu, ambapo katika Kanisa Jipya la Kimitume tunazo sakramenti takatifu kuu tatu, ambapo sakramenti ya kwanza ni hiyo ya ubatizo mtakatifu, lakini kuna idhini takatifu, lakini pia kuna ushirika mtakatifu. Na hii ya ushirika mtakatifu mara nyingi sana tumekuwa tukiipokea kila mara katika ibada takatifu zinapoitishwa, ambayo ni kuisherekea meza ya Bwana, na kama muda mchache baada ya tendo hili tutakwenda kusherekea. Lakini pia ninajua ya kuwa ama tunafahamu ya kuwa wote ambao mmekuja mbele mmekwisha kuandaliwa kwa mafundisho machache, na mafundisho hayo kama mnavyojua ni yale ambayo niliyaongezea leo hii kabla ya kuanza ibada takatifu hii ya pili. Niliweza kutoa semina fupi, na wakati mwingine inawezekana imekuwa ni shauku yenu, imekuwa ni nia yenu, mmekuwa mkitamani watoto wenu ama ambaye ni mtu mzima kupokea sakramenti hii ya ubatizo mtakatifu. Na kwa mantiki hiyo basi na sisi ambao ni watumishi wa Mungu, ambapo kwa sababu tulikwisha kupewa huduma hii, basi hatuna budi kuitoa sakramenti hiyo kwenu. Lakini nikumbushe jambo dogo tu. Tunapokuwa tunapokea sakramenti hizi, na ni faida pia kwa waumini wote ambao tupo katika ibada hii, nimesema ya kwamba tunatakiwa kuwa ni wenye kuwa na mioyo ya shukurani. Inawezekana leo hii mwingine akawa alijiandaa kutoa shukurani baada ya tendo hili au kabla alikwisha kuitoa shukurani yake, lakini mwingine pia hajaitoa shukurani hiyo. Niwaombe sana, tunapokuwa tunapokea matendo haya ya baraka, ushirika mtakatifu, tutakapokwenda baadaye tutaandaliwa pia kwa ajili ya idhini takatifu ambayo hii ni kuwekewa mikono na mtume. Baadaye tutaandaliwa na tutafahamishwa ni lini itakapokuwa ipo kwenye maeneo yetu, aidha ni kusanyiko la Kayanga hapa au jirani, mtatangaziwa tu. Kwa hiyo katika hilo msiwe na shaka. Basi imetakiwa ni watu wa kubaki kuwa waaminifu katika imani hii. Kama ni mzazi umemleta mtoto kumsimamia ili abatizwe, mzazi unawajibika kubeba kiapo cha mtoto, kwa maana ya kwamba mtoto yeye mwenyewe hawezi kujiandaa kwamba aje kanisani, na viapo tunavitunza pale tu ambapo kila mara tutakuwa tumewajibika kuendelea kuwaleta katika ibada takatifu. Baada ya kuyasikia hayo, sasa nitawaoji nyote kwa pamoja, na kama mtakuwa mnakubali ya hicho nitakachokuwa nimewaoji, mtasema ndio, lakini bado kuna upande wa pili, mnaweza kukataa kwa kusema hapana, na kama mtakuwa mmesema hapana, basi zoezi hili la ubatizo tutakuwa tunaliahirisha mpaka pale mtakapokuwa na utiari, basi mtaweza kuja tena mbele za watumishi wa Bwana ili muweze kupokea sakramenti hiyo ya ubatizo. Sasa niwaulize wale ambao wamewaleta watoto, je, mnaahidi kuwalea na kuwatunza watoto wenu katika imani ya kimitume, katika fundisho la kimitume na katika uaminifu kwa Bwana? Kama hii ndiyo hamu na shauku yenu, toeni jibu kwa Mungu na kusanyiko kama shahidi kwa kusema ndiyo yenye kusikika. Je, mnakubaliana na hayo?
Ndio.
Asante. Baada ya kusema hayo, na yule ambaye ni mtu mzima, mtu mzima ni nani? Ni wewe. Je, ni imekuwa inawezekana ni hamu yako baada ya kulipokea fundisho la kimitume na imekuwa ni shauku yako ya kuendesha maisha yako kwa ulinganifu na fundisho la kimitume katika uaminifu kwa Bwana? Na kama ni hivyo, jibu kwa Mungu na kusanyiko kama shahidi kwa sauti yenye kusikika kwa kusema ndiyo. Je, unakubaliana na hayo? Basi kwa pamoja kusanyiko, naomba tusimame tuweze kuiombea ndiyo yao kwa pamoja. Mwenyezi Mungu Baba yetu, Mungu wa utatu, Mungu wa rehema, tazama mbele zako wako wana wako ambao inawezekana waliishi katika maisha ambayo walihitaji kubadilishwa kwa kuoshwa dhambi ile ya asili na kufanyika kuwa wana wako ambao wamesafishwa.
Na sasa tazama, tumeweza kuwahoji na wamekuwa na utiari wa kuweza kupokea sakramenti hii ya ubatizo mtakatifu. Tazama sasa tunaileta ndiyo yao mbele yako Mungu wetu, kwa maana ya kwamba tunaomba iweze kuwa ni ndio ya kweli. Uwalinde waweze kuipigania imani hii, wasiwe ni wenye kutangatanga. Tunajua ya kuwa mwovu shetani yuko kazini, lakini tunapoyaleta maombi haya mafupi mbele yako, tunajua kuwa utawalinda siku zao zote za maisha yao watakazo kuwepo hapa duniani, lakini wataendelea kuipigania imani ya kimitume kokote kule ambako watakuwa wakipitia. Tunayaleta haya maombi yetu kwa uchache ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Kusanyiko kule nyuma tunaweza kukaa. Ninatakasa maji haya katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuweka wakfu kwa ajili ya tendo la ubatizo mtakatifu. Amen. Anabatizwa mtoto. Jina anaitwa Bariki na kubatiza katika jina la Mungu Baba, jina la Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Huyu ni mtoto. Elvina, na kubatiza katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Anaitwa Joyce. Joyce, na kubatiza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Godwin. Godwin, na kubatiza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Na huyu anaitwa Justin. Justa, na kubatiza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Huyu anaitwa Joakimu. Joakimu, na kubatiza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Colin, na kubatiza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tendeme, na kubatiza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kwa pamoja kusanyiko tuombe wakati nawawekea mikono. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kwa njia ya tendo hili mmepokelewa katika agano la Mungu la neema, agano la dhamira njema pamoja na Mungu limeanzishwa. Mungu mwenyewe anafungua njia ya ukombozi kamili kwa maadili ya wema wa Kristo, na katika agizo la mtume wangu ninawaweka kuwa huru kutoka dhambi ya asili ya urithi kuanzia sasa na kuendelea. Mmepata njia kwa matendo yote ya neema katika nyumba ya Mungu. Mungu anatoa ahadi ya kuwaongoza na kuwasimamia katika hali zote za maisha. Pia anataka sana kuandaa nafsi zenu kwa ajili ya idhini takatifu na baraka za Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ziwe juu yenu. Amina. Hongereni sana. Tunaweza kukaa ili tuweze kuendelea na ushirika mtakatifu. Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Tulivyokaa hivyo hivyo, tutakaa hivyo hivyo afu wakati tunatakasa mwili na damu ya Kristo. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana alitoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapoula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Na sasa Bwana Anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayeamini na kukubali Yesu Kristo kama Bwana, kifo chake, kufufuka kwake na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tukishiriki, tutakuwa tukiimba wimbo nambari 59, Njoni Karamuni. Njoni karamuni. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako na mtoto wako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Nanyi awavuta, njoni, njoni. Tusimame kwa pamoja na tukamilishe ibada hii kwa maombi. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, Mungu wa utatu, Baba wa rehema, wewe ambaye unajua ya kuwa kila lenye mwanzo huwa halikosi kuwa na mwisho. Tazama, tumefika mwisho wa ibada hii ya pili, lakini miongoni mwa ibada ambazo tulikuwa nazo kwa Jumapili ya leo, tazama sasa zote ndipo zinapokamilika. Lakini tunapofika mwisho wa ibada hii, unajua si mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe, kwani tutaendelea kuabudu, tutaendelea kukusifu na kukusujudu, tutaendelea kukufanyia sifa kila ambapo tutakuwa tunajaliwa nafasi kama hii. Lakini zaidi ya yote tunakuomba uendelee kutulinda, utupiganie malaika wako walioko zamu na wale wasio zamu. Basi Baba, waweze kuonekana katika maisha yetu wakitupigania, wakitulinda, wakitukinga na hatari ziwazo zote za mwovu shetani. Basi Baba, tunaomba katika hayo uendelee kutupigania na kutulinda. Lakini unajua fika katika ibada hii takatifu tumekuja na sadaka za kutolea. Tunakuomba kupitia sadaka hizo uweze kutubariki, lakini iwe ni kutokana na kazi zetu za kuajiriwa, wengine kazi za maofisini, wengine kazi za mashambani, lakini wengine ziwe ni kazi hata za mikono yetu. Basi Baba, tunakuomba uzidi kuzibariki, maana wewe ulisema ya kwamba kila tunapokutolea utaendelea kuzibariki kazi za mikono yetu. Basi tunakuomba uweze kutuondolea roho zile ambazo hazitambui ya kwamba kila ambacho umekiweka katika hazina ya mwanadamu ni hazina yako wewe ambayo umeweka katika mikono ya mwanadamu, kwa kuwa ulimpa kutawala anapotoa, si kwamba wewe hauna cha kuweza kuifanya kazi yako, bali unampima mwanadamu kama sehemu ya upendo. Basi Baba, tunakuomba uendelee kutujalia kipawa hicho, tuendelee kukutolea kila mara tutakapokuwa tunakuja ndani ya nyumba yako kile ambacho kinafaa na chenye kukupendeza. Lakini tunapofika mwisho wa ibada hii, tunaendelea kuomba kwa ajili ya wapendwa mbalimbali ambao hawakufika katika ibada hii. Aidha wengine ni wagonjwa, aidha wengine wamekata tamaa tu. Kila mmoja basi Baba ambaye leo hakufika hapa, tunakuomba umbariki. Lakini Roho wako mwenye nguvu aweze kuonekana katika maisha yao, uweze kuwaponya, wagange mioyo yao. Waliokata tamaa Baba, waimarishe, waweze kuendelea kuipigania kazi hii ya Kristo, kwa maana ya kwamba Baba, bado tunayo safari kubwa ambayo Baba yeye Kristo alikwenda huko mbinguni kuiandaa nafasi ama kuiandaa makao. Na inawezekana makao ya kila mmoja wetu hayajatimilika, ndiyo maana Kristo hajarejea. Lakini basi Baba, tunakuomba uendelee kutufanya tuendelee kuwa waaminifu, tuendelee kuipigania imani hii ili Kristo anaporudi aweze kulinyakua kanisa lake. Lakini pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, tukiombea wale wote wanaotutawala kuanzia rais wetu mpaka wale walioko ngazi za chini, waendelee kutawala kwa haki pamoja na amani. Endelea kuwapa maono ya kuweza kufanikisha nchi hii iweze kufikia kwa nchi ile sawasawa na nchi ya ahadi, nchi ile ambayo tunasema ni nchi yenye asali na maziwa, ili kila mwananchi anaishi ndani yake aweze kujivunia matunda ya kile ambacho watawala hao wanayafanya.
Lakini pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya kanisa lako, tukiendelea kuombea makusanyiko mbalimbali ambayo yamekuwa na mipango mikakati, ikiwepo kusanyiko letu la Kayanga. Unajua fika tunayo mipango mbalimbali katika ujenzi, ukarabati wa majengo yetu. Basi Baba, tunakuomba uendelee kutusimamisha, tuendelee kuwa imara. Kila tunapojipanga kutoa, tuwe ni wenye kutoa tukiwa na imani ya kwamba tunapotoa tunakwenda kuijenga kazi yako, na matokeo yake ama malipo yake tunategemea baraka zitokazo kwako. Utufanye kuwa na mioyo iliyo mikuu, mioyo ya kukupenda. Lakini zaidi ya yote tunaendelea kuomba pia kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakisaidia kazi hii. Baba Mtakatifu, Mungu wa huruma, unajua fika tunayo mengi ya kuomba, lakini kwa uchache wa haya tunakuomba utupe na mengine mengi unayoona yanatufaa, lakini yenye kukupendeza. Na yote haya tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Neema ya Bwana Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. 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 Asante. Basi tukae, na tumefika mwisho kabisa wa ibada hii ya pili. Nichukue nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza kwa namna ile ambavyo tumeweza kushirikiana.